Movie inaanza, tunapata taarifa kwenye redio. Naomba uwe makini sana ndugu mtazamaji, hii movie inahitaji umakini kidogo. Pia natumaini utaipenda sana. Hichi ni kipindi cha mlipuko wa corona. Kesi za COVID-19 zitaongezeka katika wiki zijazo. Tunamwona huyu binti hapa akiwa biza anasoma kitabu chake. Jina lake anaitwa Timi. Taarifa inaendelea. Huko Abuja, mwenyekiti wa kamati ya ushuru wa rais alisema kuwa licha ya mafanikio waliofikia kuikabili COVID-19, lakini wanahitaji kuwaomba wananchi kuwa makini sana kuhusu hilo gonjwa. Chigari kile kikasimama zake, binti akashuka. Upande wa pili tunamwona hubi mkubwa hapa, jina lake anaitwa Miss Gold. Alikuwa live mjini TikTok akiwaelezea wateja wake kuhusu bidhaa yake alionayo. Anasema leo ana bidhaa mpya kabisa, anaenda kuwaonyesha bidhaa zote ambazo anazo pale. Akatoa ya kwanza. Najua wengine kwao hizi ni ndogo, lakini zipo kubwa ambazo nyewe mnazihitaji, sawa eh? Akasema hiyo anaitoa kwa naira 15,000 tu. Hii ni nzuri sana, hauna haja ya kumuita hata boyfriend wako, unajimaliza wewe tu. Huku akicheka mno. Huyu mama hapa kazi yake anauza hivi vifaa vya ngono, yaani muhuni kishenzi, anavuta sigara na maisha yake amekuja kujitenga, naishi peke yake. Sasa yule binti ambaye tulimwona mara mwisho kwenye gari, huyu ndo mama yake mzazi, na pale binti huko anamtafuta mama yake kishenzi. Tutafahamu tu vizuri huko mbele ya safari. Akatoka chumbani kisha akaja zake sebleni, lakini aliona kuna mtu anapita, akasogea mpaka dirishani. Hi Bobby, hi Miss Bobby, nimekuambia utoe hiyo miss, ni Gold tu, niite kama Gold, mimi sio mkubwa kiasi hiko, unaonekana vizuri Bobby. Mtiza akashukuru tu kisha akaondoka zake. Mama hataki kuzeeshwa mzee. Tunarudishwa kwa Timi sasa. Huyu binti kama nilivyowaambia, yule Miss Gold ndio mama yake mzazi, na hapa alipo yuko anamtafuta mama yake, hapajui kwake, lakini yuko anatumia ramani. Yaani amechukua hiyo ramani huko Facebook katika akaunti yake mpaka afike kwa mama yake. Tutaelewana huko mbele ya safari. Sasa hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba wote tushirikiane kuifikisha hii channel watu 25,000. Pia naomba ulike, weka comment yako hapo chini utueleze hii movie unaitazama ukiwa wapi. Haya, tuendelee. Google Map ikamfikisha Timi katika hii apartment. Yeye anafuata tu mzee. Mlango ukagongwa. Miss Gold akaenda kufungua. Alishangaa mno kumwona yule binti. Alimkumbuka binti yake. Sikia, mimi sihitaji kununua kitu chochote, sawa eh? Mimi siuzi kitu chochote. Unahitaji nini sasa? Au wewe ni jirani yangu mpya? Timi ya kupendezwa kabisa na yale majibu ya mama yake. Akasema, samahani, samahani sana kwa kupotezea muda. Kisha binti akaondoka zake akiwa na hasira kibao. Lakini roho ilimsuta sana huyu mama. Kwa nini Miss Gold amejifanya hamjui binti yake? Hapo mbele utafahamu tu vizuri. Endelea kubaki na mimi. Alisikitika mno, lakini hana cha kufanya pale. Huku Timi akiwa anaendelea kutoka, lakini aliona hapana, mlango ukagongwa tena. Miss Gold akaenda kufungua. Sikiliza, jina langu naitwa Timi. Kabla hajaendelea, mama akasema nakufahamu vizuri sana. Timi alimkata jicho mama yake. Alimkaribisha mpaka ndani. Unaweza kukaa tu hapa. Niko sawa. Binti ana hasira sana na mama yake. Yaani anaona bora hata kamilishe kilichomleta kisha aondoke zake. Hem, ngoja. Hivi ni wewe kabisa? Sikuweza kukutambua hapo mwanzo. Ehe, umewezaje kunipata mimi? Timi akasema ni miaka 19 sasa hatujaonana. Niliona tu nikusurprise kitu kama hichi. Nilikupata kwenye ukurasa wako wa Facebook. Na babu yako anajua kama uko hapa. Timi akashusha pumzi kwanza. Amefariki, alikufa wiki chache hapo nyuma. Sasa huyu anayezungumziwa hapo ndio babake kabisa mzazi na Miss Gold, ambaye ni babu yake na Timi sasa. Alafu eti anasema hajui kama babake alifariki. Yaani huyu Miss Gold ana vituko nakwambia. Akampatia bahasha. Akamwambia aliona hiyo bahasha kwenye meza ya babu yake na ilielekezwa kwamba imfikie yeye. Ndio maana nimeamua nikuletee. Lakini kabla hujaniuliza nikwambie tu mimi sijui chochote ambacho kimeandikwa humo, kwa maana sijaifungua kabisa. Miss Gold akasema najua kilichoandikwa humo, lazima atakuwa amezungumzia kuwa amekatishwa tamaa kuhusu na maisha yangu. Sasa Timi alipoulizwa kwamba apewe kitu chochote labda soda, akakataa kabisa, hataki kabisa kula vitu vya mama yake. Huyu dada hajawahi kabisa kuishi na mama yake, anamuonaga tu kwenye picha, labda pia kwenye mitandao. Timi anachukizwa sana na maisha ya mama yake, hata kutumia vitu vya mama yake hataki kabisa kujihusisha na hivyo vitu. Mtazame tu, hata kuketi chini hataki. Miss Gold alivyoona binti yake amesimama tu, hataki hata kuketi wala hataki kuondoka, akafikiri labda anahitaji pesa. Unaongea nini wewe? Unadhani nimekuja hapo kukuomba pesa zako? Hata hivyo ni sawa kama bado unahitaji pesa zangu. Timi akamwambia kwamba mimi sihitaji chochote kutoka kwako, hata pesa zako pia sizihitaji. Miss Gold naye akapaniki mzee. Timi akaona amepoteza muda sana kuja hapa, yaani akajichukulia kama ni mpuuzi sana, akataka kuondoka. Mama akaendelea kumzuia, lakini Timi alikuwa anahitaji tu kuondoka. Kipindi anatoka, Bobby naye akafika. Bobby akasema, samahani kama ulikuwa ni wakati ambao ulikuwa sio sahihi. Akasema anaweza kurudi baadaye. Miss Gold akamwambia, usijali, ni sawa tu. Kisha akamkaribisha mpaka ndani. Timi alivyotoka nje akakuta simu yake imezima.
Hawezi kuondoka kama simu yake ikiwa imezima namna hii. Huku Bobby akapewa kitu ambacho alikuwa anakihitaji, ilikuwa ni baking soda. Mchizi akashukuru tu. Mrs. Gold huwa anampenda sana huyu mchizi, ikabidi amsindikize mpaka nje kabisa, huku akiwa anampapasa bega lake nini. Lakini Miss Gold alisimama baada ya kumwona binti yake pale akiwa anatembea tembea tu, hajaondoka na hana dalili ya kuondoka. Jimmy alimpiga jicho, lakini anamchukia sana mama yake, na anamchukia kwa sababu mama yake alimwachaga tangu yuko mdogo. Kwa hiyo hata hivyo hajawahi kuishi kabisa na mama yake, na Miss Gold pia hajali kuhusu mwanaye. Miss Gold alitoka kumuuliza binti yake shida ni nini. Simu yangu imezima, haina chaji kabisa. Akamwambia kuwa unaweza kwenda kuchaji huko ambako unaelekea, eh? Sawa eh? Siwezi kwenda popote simu yangu ikiwa namna hii. Mama akamtizama tu, unaweza kuja kuchaji ndani. Kisha huyo akaondoka zake. Niko sawa tu, asante. Miss Gold akaona ni chaguo lako uje kuchaji ndani au uende huku kutafuta sehemu ambako unaweza ukachaji. Kisha akaondoka zake. Binti akaona hana namna tu. Kwa mara ya pili akarudi ndani tena, kisha akaketi. Mama akaanza kumuuliza maswali kuwa sasa hivi anaishi wapi? Akasema anaishi na watu tu. Mama akajua binti yake ameshapata mchumba mzee. Akasema anaishi kwenye familia ya mchungaji. Da, yaani wazazi wa huyu Miss Gold wote wameshafariki. Hapo mbele tutafahamu tu kifo pia cha mamake kilikuwaje, kwa sababu tushafahamu babake amefariki, hata mamake pia amefariki, lakini tutakuja kujua alifariki wakati gani. Kwa hiyo binti akachukuliwa na familia ya mchungaji na sasa ndo anaishi katika hiyo familia. Taratibu tu tunaanza kuelewana, si ndio eh? Alivyochaji simu, simu ikapata chaji kweli. Binti akaanza kutafuta usafiri kisha aondoke. Ghafla hakuna usafiri hata kidogo, bolti zote zimekata mzee. Miss Gold naye akajaribu kutafuta kwenye simu yake, acha tu nitamtafuta mimi mwenyewe. Unaelekea sehemu gani? Akasema naelekea Epe. Ungesema toka mwanzo tu, kulikuwa na shida gani sasa? Au kulikuwa na uzito gani sasa? Yaani hapa ni mtu na mama yake mzee. Kila mtu hataki kuwa mnyonge kwa mwenzake. Pale pale Timu akapigiwa simu na pasta. Huu ni yule pasta ambaye Timu anaishi kwake, eh? Si mnaelewa eh? Akamwambia nimekuwa nikikupigia kwa muda sasa, lakini namba yako haikuwa inapatikana hata kidogo. Kila kitu kiko sawa huko? Timu akasema ndiyo, kila kitu kiko sawa kabisa. Simu yake ilizimika tu, lakini kwa sasa iko vizuri kabisa. Timu akasema amjaribu kutafuta usafiri lakini hajafanikiwa hata kidogo. Pasta akamwambia itakuwa ni kwa sababu ya zuio lililotokea. Zuio? Akamweleza kwani hujasikia? Sasa yeye na mama yake ikabidi waanze kusikiliza taarifa ya habari kufuatiwa vurugu zote zilizotokea kwenye maandamano ya Nasi, ambapo Gavana Babajide ametangaza amri ya kutotoka nje ndani ya masaa 24 katika sehemu zote za jimbo la Lagos. Yeyote atakayekuwa nje basi awe na kibali maalum, aidha wahudumu wa huduma muhimu tu, kumaanisha kwamba binti itakuwa ngumu sana kwake kutoka hapa. Ataweza kuishi kweli na mama yake hapa? Wakiwa hapa wala hata hawakupoa, wakaanza kuzinguana tena. Miss Gold akaanza kumwongelea marehemu baba yake. Timi naye akamzuia asimuongelee babu yake. Kwa nini sasa? Yule alikuwa ni baba yangu. Ehe, tangu lini? Yaani hukushtuka kabisa hata nilipokuambia kuwa amefariki. Unadhani ningekujibu nini sasa? Nilie au nigalagale kwenye sakafu? Au taka nivae nguo nyeusi, si ndio? Angalau hata ungeonekana umehuzunika. Angalia, wewe ni mtu wa namna gani sasa? Timi alikasirika mno, akasema anajuta hata kuwa mahali hapa, akataka kabisa kuondoka hata muda huo, acha alimkuta la kumkuta tu huko atakapoenda. Mamake akamwambia, kaa kimya na utazame kule. Taarifa bado zikawa zinaendelea kusikika. Maeneo yote yameendelea kufungwa kwa sababu maandamano ni mengi mno na ni hatari kubwa kwa wananchi. Watu wote wanapaswa kukaa ndani na hawatakiwi kutoka nje. Na hiyo taarifa imetolewa na Gavana Babajide. Hapa sasa binti atalazimika tu kukaa ndani. Usiku ukaingia, mama akachukua shuka pamoja na mito akaenda kumpatia binti yake Timu. Akamweleza kuwa kama utahitaji kitu chochote basi utaenda kuangalia jikoni, na kama ukishindwa kabisa basi niulize mimi mwenyewe. Timu akashukuru tu, mama akaondoka, lakini akarudi tena akamwambia pole pia kwa msiba. Timu akashukuru tena. Kwa mara ya kwanza wameongea kwa upole aisee. Mama aliondoka. Timu akiwa amelala alihisi kiu cha maji, basi ikabidi aende jikoni kutafuta maji ya kunywa, lakini alivyolikuta hilo jiko na kwambia basi utazani ni mimi JPM ndo naishi mule. Timu ikabidi aanze kusafisha ile jiko. Huku ndani Miss God ameketi tu, mawazo ni mengi sana. Ikabidi naye atoke nje kumwangalia binti yake. Alimkuta Timu amelala, ikabidi tu amfunike shuka vizuri na nini. Hata yeye pia muda mwingine anakuwa na huruma kama mzazi, si ndio eh? Alipoingia jikoni akakuta jiko limesafishwa vizuri mno. Sasa alishangaa sana, lakini pia alijisikia vizuri kwa sababu kuna utofauti umefanyika baada ya binti yake kufika. Leo tena Miss Good kama kawaida yake yupo bize na biashara yake mzee, anaelekeza watu wake namna ambavyo bidhaa zake zinatumika. Yuko bize ile mbaya. Lakini Timu alikuwa anaosha vyombo huku, ghafla maji yakakatika. Akaona ngoja aende kumpa taarifa mama yake kuwa maji yamekatika. Sasa huku mama yuko bize na biashara zake mbovu. Timu alipoingia tu akamkuta mama yake kabisa ndo ameinua kabisa. Akamwangalia, mbona unaitazama sana?
Kwani hujawahi kuiona kitu kama hii? Timi kimya. Ngoja, hujawahi kufanya mapenzi? Akauliza, hivi una miaka mingapi wewe? Tafadhali tunaweza acha kuongelea hicho kitu, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu sio muhimu. Yaani sex sio muhimu. Unaijua hii kweli wewe? Ila Miss Gold akili zake ni ndogo mno. Timi akamwambia maji yamekatika, akaomba wakatazame pamoja. Akampatia Timu aishike basi. Akamwambia hebu shika shika shika. Timu huyo akakimbia, binti akaondoka zake. Huko mbele tutajua tu kwa nini Miss Gold anaishi maisha kama haya. Kweli bana, alivyokuja kutazama maji hayakuwa yanatoka muda huo. Miss Gold alikasirika mno, akawapandia hewani Dawasco, aliwatukana vibaya mno. Yaani mpaka binti yake akawa anashangaa tu, hivi huyu mama ni mama kweli? Yaani matusi bila kipimo mzee. Kile kitu kilimkwaza sana Miss Gold. Binti yake akamwomba aende kuangalia chanzo kabisa cha hilo tatizo ni nini. Basi bana, chap Timi akaanza kushughulikia lile tatizo. Akasema huo ujuzi alijifunza kwa marehemu babu yake. Miss Gold akauliza tena, babu yako alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa mtulivu, alizungumza mengi pia kuhusu wewe. Nafahamu lazima nizungumzie mimi vitu vibaya, tabia yangu mbaya na vitu vya ajabu ambavyo niliwahi kuvifanya. Binti akasema hapana, kumaanisha hakuwahi kumzungumzia kwa ubaya wowote. Ghafla Bobby alifika pale. Naye alikuwa amekuja kutoa msaada, lakini alikuta Timi ashamaliza shughuli yote. Walipokuja kuhakikisha kweli bana, maji yanatoka vizuri kabisa. Basi Miss Gold akafurahi mno. Vitu vidogo vidogo kama hivi vikawa vinawafanya waanze kuwa karibu sasa, na wakahisi upendo ndani yao mpaka wakakumbatiana kwa mara ya kwanza. Huku mtaani hali ikaendelea kuwa shwari. Timi alimsindikiza mamake mpaka supermarket. Timi akapewa nafasi ya kuchagua vitu. Yeye alichagua vitu vichache tu, lakini Miss Gold akaanza kupakia mipombe tu mpaka Timi yeye mwenyewe akashangaa. Sasa huyu mhudumu alivyomuona tu Miss Gold akafurahi sana, akaanza kupiga umbea kuhusu hali ambayo inaendelea katika nchi yao. Watu wanauawa kikatili sana. Ukumbuke tu hiki ni kipindi pia cha corona, kwa hiyo ndio maana bado wanavaa barakoa. Kakamwambia Timi asubiri kwanza amhudumie Miss Gold. Mama ndio kutetea pale kwamba yuko naye. Kakasema, ah, samahani mimi sikujua hilo. Huyu mhudumu anafahamiana vizuri sana na Miss Gold. Akampa hongera Timi, akasema una rafiki mzuri mno. Timi alipotaka kusema sio rafiki yake ni mama yake, Miss Gold akamzuia akamwaya, akasema huu ni binamu wangu. Timi alikasirika kishenzi. Miss Gold hataki kabisa watu wajue kwamba yeye ana mtoto mkubwa namna hii. Kwenye mazungumzo hapa na pale, binti akasema kesho ataenda kumsalimia mama yake huko Epe. Sasa huko Epe ndio kule kule ambapo Timu anaishi. Basi Timu akaomba waongozane wote hiyo kesho. Mhudumu alikubali. Binti akasema asubuhi sana atamsubiri. Ila ngoja, nakuomba sana tafadhali saa 12 kamili uwepo tayari, sawa eh? Maana saa 12 kamili nitatokea hapa hapa dukani. Sawa binamu wa mteja wangu eh? Timi alivyosikia hivyo akakasirika akatoka nje. Walibaki wanashangaa tu. Sasa Timi alikuja mpaka pembeni huku, hakupenda kitu ambacho mamake amekifanya, kwamba amemuita binamu wake baada ya mtoto wake. Mama alivyorudi, samahani nilikuita binamu wangu. Akasema ni sawa tu, puuzia hilo. Uko sawa kweli? Akasema sahau, maana ndo ulivyo kila siku. Basi ikabidi aondoke. Sasa walipofika nyumbani, mama akaanza kumpodoa binti yake, alimlemba vibaya mno. Kisha binti akatoa karatasi nyingi akampatia mama yake. Ah, nimeshafahamu kilichopo humu ndani. Kivipi sasa? Niliangalia kipindi ulipoenda kuoga, lakini sikuangalia kwa ubaya. Ehe, na bado hukuniambia kitu chochote? Ah, nilisubiri tu mpaka utakaponiambia wewe mwenyewe. Sawa, lakini sikuwa na maana ya kukudhulumu kitu chochote. Mama akamwambia, hata usijali, naelewa kila kitu. Sasa hizi karatasi binti amezileta hapa. Anahitaji saini ya mama yake tu ili zile mali zote ambazo wazazi wake wameziacha basi apatiwe binti. Maana marehemu waliofariki walikuwa na mtoto mmoja tu ambaye ni Miss Gold. Hivyo lazima hizo nyaraka zote zote binti atie saini. Ndio maana Timu amekuja moja kwa moja mpaka kwa mama yake akihitaji huo msaada. Mama naye unafikiri basi ana kipengele? Akaomba kalamu. Miss Gold akatia wino pale. Akasema, kwa hiyo hichi kitu ndio kilikufanya uje hapa? Hapana mama, ndio maana sikutaka kukuambia ile jana. Sikutaka nionekane kwamba nimekuja kufuata hili jambo peke yake. Mama akasema sawa tu. Mama hana kipengele hata kidogo. Akauliza tena, unataka hizi mali ufanyie nini? Timu akakosa jibu. Mama akasema, basi hata hivyo hainihusu hii, utajua wewe mwenyewe. Basi Timu akafurahi mno. Kwake zoezi kubwa limeshakamilika mpaka sasa. Lakini Timu bado alikuwa anahitaji kufahamu mengi mno. Kwa nini mamake alimtelekeza kipindi yeye yuko mdogo? Wakaanza tofauti zao tena pale. Basi wakakiwasha kwa maugomvi ya kutosha mzee. Kwa hiyo alikwambia tu nimeondoka na hakukuambia kitu kingine. Haina haja yote hayo mimi kufahamu. Timu akaendelea kulalamika. Kwa nini mamake alikimbia majukumu ya kumlea yeye? Akasema hataki kabisa kumruhusu binti yake aongee kitu chochote ambacho yeye afahamu hata kidogo. Miss Gold akaondoka kwa hasira. Nenda tu, kuondoka ndio kitu ambacho unakifahamu. Timi akabaki analalamika sana kwa nini amezaliwa na mama kama huyu. Lakini hapa tunavyoona bado kuna siri imejificha. Ndio maana Miss Gold tumemsikia akisema kwamba sitaki mtoto wangu aongee kitu ambacho akifahamu. Sasa Miss Gold alitoka huku na akakaa kwa muda mrefu sana. Kisha akasimama, akatoa bahasha kubwa ambayo alikuwa ameitunza kwa muda mwingi sana.
Kwenye ile bahasha pia akatoa karatasi ambayo ilikuwa imewekwa kwenye lamination, kumaanisha sasa hii karatasi ni ya muhimu sana katika maisha yake. Akazama chumbani akampelekea Timi. Unataka kufahamu kwa nini niliondoka, si ndio? Basi akaanza kumsomea pale. Sasa ile karatasi ilikuwa inamaanisha kwamba kipindi Miss Gold yuko mdogo aliwahi kushinda nafasi ya kuchaguliwa kuwa miongoni mwa wasichana wachache kwenye programu ya fashion designer. Barua inasema kwamba wamependa sana ubunifu wake wa kipekee, hivyo wakamuomba aungane nao, maana waliona chachu kubwa katika sanaa yake ya fashion. Wakampatia mpaka scholarship, yani amepata nafasi ya kusomeshwa bure kabisa. Sasa Timi akaona mauzauza, ikabidi aondoke kabla mama yake hajamaliza. Mama alimfuata huko huko akimsomea tu. Sasa kumbe Miss Gold alifanikiwa kupata nafasi kubwa mno hicho kipindi, na ilikuwa ni kitu ambacho yeye anakipenda sana, mambo ya fashion nini na urembo. Lakini wazazi wake hawakuweza kumuelewa, hawakumruhusu hata kidogo. Akasema usione kwa sababu wewe amekulia vizuri basi ukahisi na mimi walinilea kama wewe. Mama akaendelea kuongea. Wazazi wake walimlea kwa ukatili sana, licha ya yeye kwamba alikuwa ni mtoto wa kipekee katika hiyo familia. Timi akaanza kumuelewa mamake kwa kiasi fulani hivi, lakini bado hasira hazikumuisha hata kidogo. Walinifanya nijihisi sipendwi sana, lakini nilikutana na kijana mmoja ambaye ndio kwa mara ya kwanza alinipa upendo, na huo ndio ulikuwa upendo wangu wa kwanza kabisa kukutana nao. Akasema alikuwa na miaka 19 ndipo alipopata ujauzito, na huyo kijana ndo alimpa huo ujauzito, lakini na yeye akaukataa, akawaambia mpaka marafiki zangu kuwa mimi ni muongo na huo ujauzito haukuwa ni wa kwake. Nilitamani nijinyonge kwa huo wakati. Akasema mambo yaliendelea kuwa magumu sana katika maisha yangu. Wazazi wake pia walikataa kumsomesha na wakakataa kulipa ada kabisa. Wazazi wake wakamwambia kwamba hawezi kumlipia mtu mwenye ujauzito. Kwa hiyo ilinibidi nibaki nyumbani tu. Nilipopata nafasi ya kuondoka nilisepa ise, nikiamini kuwa wewe utakuwa mikono salama, na hapo ndipo nilikuwa nimeshakuzaa tayari kwamba utakuwa katika mikono ya babu yako pamoja na bibi yako. Kumbe Miss Gold alipitia mazito kiasi hiki. Kweli wanasema usimhukumu mtu kwa kumtazama tu. Kwenye comment tuambie ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Hawakuweza kunielewa hata kidogo. Sasa mama na mtoto hawakuweza kuelewana, mmoja akapita huku mwingine akapita kule. Binti hakuweza kuvumilia yale maumivu, lakini japo hata kidogo amefahamu ukweli kuhusu mama yake. Baadaye Miss Gold akiwa kitandani alikuwa anatazama picha zake za utotoni. Ghafla zikaanza kusikika bunduki, yani milio ya risasi aisee, kumaanisha kwamba maandamano hayako mbali na hapa. Basi Miss Gold alijawa na hofu kubwa sana, japo akaanza kumtafuta binti yake. Kumbuka tu binti yake alitoka na wakiwa hawaelewani. Basi alimtafuta binti yake sehemu zote na kwambia, huku bunduki zinaendelea kusikika tu mzee. Akajaribu kupiga simu lakini bado ikawa changamoto mzee. Lakini ghafla binti yake akaingia ndani, walikumbatiana kwa kumbato uzito aisee. Basi hofu kwao ikazidi kutanda tu. Waliingia mpaka chumbani kwa Miss Gold, kisha wakaketi kwa pamoja wakijifunika blanketi kubwa mno. Hatimaye sasa wanaweza kuelewana hata kidogo. Hofu ikawafanya wawe pamoja na ikabidi wakae pamoja kwa utulivu. Wakapiga stori nyingi sana kuhusu maisha yao. Katika zile stori walifanikiwa kulala pale pale. Mama alipoamka asubuhi alijikuta kitandani peke yake. Binti yake hayupo mida mingi sana. Lakini alipoangalia pembeni alikuta kuna bracelet, lakini pia kulikuwa na ujumbe ameachiwa pale. Miss Gold aliusoma, lakini alijisikia kumhitaji binti yake sana kwa wakati huo. Kumbe timu masaa mengi mno ameshaondoka ise. Alikuwa na yule mhudumu wa supermarket ambaye alimwahidi kuwa ataenda naye hiyo saa 12. Hao wakaelekea Epe. Nadhani wote mnamkumbuka. Movie ilikuwa inaitwa Long Time No See. Ulikuwa na mimi storyteller wako naitwa Dolphin. Hii ni JPM Movie. Usisahau kusubscribe, washa alama ya kengele pale ninapoachia video yangu, simu yako ina vibrate tu mzee. Bye, tukutane wakati mwingine.